Ikiwa leo ni Ijumaa ya Juni tarehe 16, 2023, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo anasema chuma kinatua, Nabi atikisa mastaa viongozi kushusha wapya. Ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo imeelezwa hapo, halafu hadithi ya usiku wa mauaji inaendelea. Onana apewa miwili Simba, Rashford achukiza Man City. Na gazeti nyingine ni gazeti la Machinga Sport ambapo anasema Simba Azam yatoa mkono wa baadhi ya mastaa wao na kocha Nabi aleta mshtuko kwa mashabiki wa Yanga. Gazeti nyingine ni gazeti la michezo leo ambapo anasema kocha Mganda wa Simba Queens naye atolewa. Kali Ongala naye apigwa chini Azam. Kocha wa makipa Yanga Brazil Mito Ninonev naye aondoka. Gazeti la Mwanahabari ambao anasema bajeti ya serikali shilingi trilioni 44.3 kuleta maendeleo 23-24. Chongolo afunguka uwekezaji wa bandari. Gazeti la Machinga linasema bajeti ya kishindo, Chongolo, nchi inapaswa kusimama imara katika masuala ya kimsingi. Bajeti ya serikali tayari imeshasomwa kwa mwaka mpya. Na gazeti lingine, gazeti la Mwananchi amesema tu tamu chungu mapinduzi kidigitali aja. Askofu Show asema wadau waichambua bajeti. Na gazeti la michezo nasema Mbappe asema Wafaransa wamemkosea Messi, mtikisiko benchi la ufundi Yanga. Simba yatua Al Hilal yamtaka Makabi Lilepo. Gazeti la Nipashe nasema tamu chungu ni baada ya bajeti hii ambayo tozo za simu kuondolewa, ada kufutwa vyuo vya ufundi, ushuru wa magari kuongezwa na tozo kuwa juu ya saruji na pia shisha kuongezwa tozo. Marufuku kufunga biashara pia. Kodi nyumba viwanja stop. Pia kuna sekta zenye ajira za pewa msukumo. Hii ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi nasema tamu chungu. Haya ni magazetiyaleo ambayo mimi yananipa nafasi niweze kumaliza magazetiyaleo ya Juni tarehe 16. Naitwa Jepson Paul, tukutane muda na saa mwingine.